Kwa timu kubwa kabisa ambayo pia leo tumeiona leo shuleni hapa, labda pengine kwa watu ambao mara kwanza wanaona, tupe siri ya mafanikio ya hii timu ambayo sasa hivi tunaweza kusema ni moja kati ya timu ambazo zinatazamiwa sana kwenye comedy.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kuwa hapa, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Cha pili, hii timu bwana, tunafanya kazi kwa pamoja. Tukikerana tunachambana, we tunaekana sawa. Lengo na madhumuni ni kujenga. Lakini pia nahisi tumekutana watu wote tuna discipline, alafu tunajua tunachokifanya. Kwa sababu ukiangalia watu wote wa KITIMTIM watoto wa mbwa, wote maskini. Sisi hatujazaliwa tukakuta hela, au sio ndugu yangu? Umezaliwa ukakuta babako ana hela?
Ndio hivyo. Ah.
Umezaliwa ukakuta mamako ana hela? Kwa hiyo ni watu ambao tumetokea kwenye hali duni. Kwa hiyo tukiipata nafasi tunaifanyia kazi kikweli kweli. Kwa hiyo tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi. Cha pili, tunafanya kazi kwa bidii, tunaambiana ukweli kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli. Na hizi ndio maana ili kundi lina mwaka wangapi sasa hivi? Watano, wanne?
Kama watano.
Mwaka wa tano tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Kwa sababu tunaambiana ukweli, tunafanya kazi pamoja. Labda hiyo ndio siri.
Okay.
Yeah.
Mnafanyaje kazi sasa? Kuna mmoja wenu ambaye pia anawalipa pesa wenzake ili muweze kufanya kazi au mnafanya kazi as a family?
Tunafanya kazi kama unavyojua, ukifanya kazi lazima kuwe kuna mambo ya shulubu, shekeli. Kwa hiyo kuna kampuni ndo inatulipa, tunafanya kazi, tunaendelea. Sio familia, maana lazima maisha yaendelee, kila mtu ana familia. Kwa hiyo tunafanya kazi na tunalipwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Na katika timu yako ya KITIMTIM, labda nani mzinguaji kati ya hao?
Hamna.
Nadhani mzinguaji anaeleweka jamani, kwa nini hamuoni mzinguaji?
Mbona umwangalia
Mzinguaji hakuna.
DULLIVANI au?
Hamna.
Yaani nategemea tu siku mtu akiwa na njaa ndo atazingua sana. Yeah, sio mzinguaji sana ila
Nani?
Usimsingizie bwana.
Asikusingizie.
Mimi uzinguaji wangu bwana katika kufanya kitu kizuri. Sawa. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu ambacho mimi sikihitaji, hapo lazima tuzinguane. Tunazinguana ili uweze kufanya kitu kizuri. Ndio maana naona mimi mzinguaji katika hilo. Unajua fanya hivi umekosea, staki, staki. Unaona, bwana nzingua nini, ananikatisha tamaa na nini, lakini nafanya kitu ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay. Moja kati ya clip yenu ambayo pia ilitrendi sana ilikuwa behind the scene ile ambapo mlikuwa mnabishana kuhusiana na wewe una bipolar, mimi sina bipolar, una bipolar.
Yeah.
Hem, share sisi kuhusiana na ile clip ilikuwaje?
bwana, hiyo clip ni ukweli, huyu kuna udaku aliniletea. Akaniambia kuna msanii mmoja niseme. Akaniambia kuna msanii mmoja ana bipolar, leo anafanya vitu, kesho anayarekebisha, jioni yake anafanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni umbea ambao tuliudiscuss kabla ya kufanyaje kushoot. Sasa kwenye kushoot pale ndo ikaja wewe una bipolar, basi ule umbea wote ambao tulikuwa tumediscuss ukawa umekuja. Kwa hiyo tunachekaga sana, tunacheka. Kazi sio rahisi.
Okay.
Ni ngumu.
Mnaihandle vipi hii situation? Moja kati ya maneno ambayo pia yanatupiwa sana kati yenu ni kuhusiana na issue nzima ya DULLIVANI. Najua mnakutana sana na hili swali katika timu ya KITIMTIM, labda pengine mnaihandle vipi hii situation kwamba watu wanamzungumzia vibaya DULLIVANI kutokana na uhusika ambao pia mara nyingi yeye huvaa uhusika wa kike yani.
Kaka yake hebu aongee hilo swala, maana mimi nishaongea sana. Na light kama Watanzania wangemuona huyu mtoto location anavyokuwa anafanya, wangeongea jambo.
Sana sana. Sogea mbele.
Mimi nafikiri ni kipawa ambacho anacho na karakta ambayo ameamua yeye kuifanya. Sio yeye wa kwanza duniani nafikiri. Pia sio yeye wa kwanza Tanzania. Sio yeye wa kwanza Dar es Salaam kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ameamua kufanya hicho ili kufikisha ujumbe kwa namna ya karakta yake. Sisi tumeelewana.
Hatuja kuelewa.
Labda mume aongee, mume wake.
Okay.
Asante sana kwa kufika isha sehemu husika,
Masantula.
Ndio.
kwa sababu ndio unaisimamia swala zima la Dazu. Na wewe kwenye maisha chochote kile lazima kikiwa kinafanya kitu ambacho kinakuwa kinavaa husika halisi, ni lazima kiongelewe, kwa sababu kuna watu wengi sana wamecheza karakta za kuvaa kike, lakini wengi wanafanya, wengi nadhani mnaona ni wengi wanafanya, lakini kilichotokea Dola ametokea kuvaa ile husika wenyewe lile, yani acha kugushigushi kwamba na unajifanyisha. Unajua kuna ile kujifanyisha, Lakini mtu unauvaa kweli, mtu akiongelea yes. Sasa ile watu ndo inawachanganya. Sasa kwa sababu inawachanganya na wenyewe sasa wasijichanganye. Huyo anaitwa DULLIVANI akiwa kwenye husika anaitwa Dazo.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio inawachanganya watu wengi sana kwa uhusika ule uvaa ule wenyewe ule. Ndio
Kwambia anapataga shida, kuna muda anajisahau wakati anachambana anaongea sauti lake la kiume.
na tunapiga.
Ah, huwa mnarudia scene wakati mwingine.
Mimi napiga.
Sana.
Naambia wewe vipi inakuaje? Ah, wewe vipi? Unapiga rudi mwenyewe. Naambia hiyo ndio naitaka mimi.
Yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kucheza husika ambao unafanya mpaka mtu anachukulia ile yeye. Ndio maana watu wengi wanachanganya, huyu kama mwanamke huyu dada naye, jamani, huyu dada, maneno mengi unasikia, lakini kwa sababu amevaa husika ule wenyewe, sio kugushigushi, ule wenyewe. Dela likiamua kukunjwa hapo linakunjwa kweli. Si umeona bwana, wanasema mwanamke dela, mwanamke dela kweli. Sio mwanamke dela unamwambia mwanamke dela kumbe mwanamke tupepee tu.
Yes.
Unaliminya kweli. Kama ni kwenye box unaliminya kweli. Watu wanaliona dela. Si umeelewa? Nadhani mmenielewa.
Mume halali kaongea bwana. Kwa hiyo situation ya DULLIVANI wewe kama mume wake unaichukuliaje? Achilia mbali yuko kwamba unaongea wewe kama mume wake kwenye uhusika wa uigizaji.
Sasa kama mume wake ndachukuaje wakati ndo mume wake? Si nishachukulia tayari.
Fresh.
Kama mtindi, sio fresh, mtindi kabisa.
Na swali.
Na jambo?
Una swali?
Are you okay?
Sisi tunawashukuru tu kwa leo kuja hapa. Sisi kama wanafamilia wa KITIMTIM Team tumeamua kuwa na project yetu ambayo itakuwa endelevu kama Mwenyezi Mungu akitusaidia. Lengo na madhumuni tutakuwa tunadili na shule as KITIMTIM Charity, tutakuwa tunawatembelea, tunawa-inspire kwa sababu unajua kuna masuala ya kipaji na shule. Hivi vitu tungependa wanafunzi wavikazie, wasivisahau. Na pia kuhusu kuelimisha kuhusu mambo ya mtandao na shule. Mambo ya kimtandao ya jamii tunaona sana inavyoharibu wanafunzi.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.